Tunamshukuru Mama Samia kwa namna anavyoshikilia jahazi hili bila kuyumba, lakini pia kwa kuteulia mlezi bora. Nakumbuka zamani, mwenyekiti, mlezi wetu, mtu akipangiwa kuja kulea Pemba ilikuwa ni shughuli, hata akija haji na furaha kama ambao umekuja nayo wewe. Make anasema niondoke Dodoma, Dar es Salaam, Dar es Salaam Unguja, Unguja Pemba, ni mbali. Lakini tunakushukuru sana mwenyekiti kwa kuja na furaha kubwa sana, tunakushukuru sana. Na la kusema kabisa, tutaishiwa maneno zaidi ya kukushukuru mheshimiwa mwenyekiti kwa namna unavyotulea, tunakushukuru sana. Na hii yote uliona furaha kubwa sana na hamasa kubwa wilaya ya Wete ni kwa sababu amekuja mlezi mwema, tunakushukuru sana. Lakini uhakikishie mheshimiwa mwenyekiti mlezi wetu kwamba wilaya ya Wete ni wakarimu sana, ndio maana ukaona hamasa hii. Na asili ya neno Wete hasa maana yake ni waite waje, waite waje. Imekuwa tu omitted ile i ikasema tu Wete, lakini hiyo ndo asili yake. Ndio maana wakawa ni wakarimu sana na furaha wanapokuja wageni. Tuko vizuri sana kwenye kukarimu wageni. Kwa hiyo karimu sana mheshimiwa mwenyekiti. Lakini kwa kuwa umenipa dakika chache na nikasema pia niendelee kukushukuru katika jambo hili, sisi tunakuombea Mungu akubariki sana. Na yale yote ambayo umetuelekeza mheshimiwa mwenyekiti mlezi wetu, tumeyachukua kwa mikono miwili na tunaenda kuyafanyia kazi. Wanachama wenzangu, wakati unasema Mama Samia, Dr. Mwinyi, hapo hakuna shaka. Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wawakilishi, waheshimiwa madiwani, nimefurahi. Wakati ule mwenyekiti nilikuwa nasikia vibaya, walikuwa wanasema tutawaombea, nikasema hii dua itafika lini hii jamani? Lakini nimefurahi kwamba sasa wamesema tunawaombea. Endeleeni kutuombea. Endeleeni kutuombea, Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, tuendelee tu sisi kukushukuru. Lakini ninachokuhakikishia, tunaomba salamu hizi mpelekee mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwamba kaskazini ya Pemba ya miaka iliyopita siyo ya leo. Sisi tunamhakikishia kabisa kura zake yeye hazitopungua, mwenyekiti wetu na makamu mwenyekiti hazitopungua, bali zitaongezeka maradufu. Sisi wengine tuombeeni, lakini yeye mheshimiwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti asubuhi mapema kabisa, mapema kabisa. Tena hii hatusemi kwa kutafuna maneno wala hatusemi kwa ncha ya ulimi, tunajiamini Kaskazini Pemba katika hilo. Tupelekee salamu zetu, tunamshukuru na tunamwombea kura Kaskazini Pemba kwa majimbo yote zitaongezeka maradufu. Mwenyekiti, mimi niwaombe tu wanachama wenzangu, ni hadithi ndogo tu. Alikuwepo mfugaji mmoja au mtega ndege wale, sijui mnamhitaji, kakamata davu siku moja, sijui davu ni pugi au ni njiwa, sijui Kiswahili chake vizuri. Alipomkamata akamwambia, naomba niachilie, let me fly to that tree, I will give you something good, you will surprise. Nipe tu, niachie nikatue juu ya ule mjiti ule, nitakupa kitu cha kimaajabu, utakifurahia. Kwa ufupi kabisa akamwachia. Wakati keshamwachia yuko juu ya mti, anamwambia jambo la kwanza, stop to think. Kaa tafakari siku zote kabla ya kufanya maamuzi yoyote. Jambo la pili akamwambia, You must keep what you get. You must keep what you get. Lazima uhifadhi na ulinde ulichonacho. Tuna majimbo mangapi hapo katika mikono ya Chama cha Mapinduzi? Tulinde hiyo. Tusi tukasubiria ameshatua juu ya mti tukaanza kumwambia. Lakini jingine namwambia, in my sight, kwenye kiwiliwili changu hichi, kwa lugha yetu mzuri, nina kipande cha dhahabu kama kichwa chako. Sasa Pugi vile alivyo, alafu mfano jicho langu mimi hili, anaweza kuwa nayo hiyo. Ndio ile mwambia stop to think. Ukiambiwa ujiambie. Mwenyekiti wako wenye kelele za mlango, lakini kelele za mlango hazimkeri mwenye nyumba. Sasa nyumba ni ya kwetu, hizo kelele za mlango zinapita huku. Mimi nikupongeze sana dadangu Umm Salama, hongera sana. Kwa kweli unafanya kazi nzuri, na tunazisikia kelele za mlango wakati mwingine, bado mlango ulie swi, unataja sasa Salama. Zisikushughulishe. Uzuri wa jambo, mwenda hidimani ndiye mkosa. Kama unafanya kazi vizuri na kwa uweledi, lazima wewe ndio utakosolewa, utalaumiwa. Tunakushukuru kwa kazi nzuri ambayo unafanya kamisa wetu. Kwa hiyo niwaombe sana wanachama wenzangu, tuendelee kushikamana. Hichi kipindi kinachokuja, kama alivyosema mwenyekiti, hiki kipindi hiki cha mpito kina mambo mengi, kisije kutugawa, kisije kutugawa. Mwenyekiti ametuambia hapa, ametuasa sana. Hata kama wewe ulikuwa na mpenzi wako na mkaribu wako, sema Chama cha Mapinduzi mimi ndio wangu, kisije kutugawa. Niwaombe sana wanachama wenzangu, tusimame na hilo. Mwisho kabisa, nisije kuwa mwingi wa maneno, niwaambie mwenyekiti mlezi wetu amesema hapa, amesema aliyoyafanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wetu, na aliyoyafanya makamu mwenyekiti Zanzibar, si amesema hivyo? Hakuna mfano wala hakuna sababu kwamba hao wawili saa 7 tu za mchana iwe sisi hatujakamilisha jukumu lao. Maana yake sisi hatuna deni kwake, bali wao ndio wanatudai sisi. Lakini wahenga wanasema kijua ni hiki, usipouanika utaunganisha. Naomba tuanike, kijua ndo hiki. Mwisho ni kuombe wewe mwenyekiti wetu, mlezi wetu. Kwa kawaida ya mlezi huwa anapata mambo mengi ya kumuudhi. Tunakushukuru, unatuvumilia sana. Endelea kutuvumilia kwa niaba ya wabunge wenzangu na wawakilishi wenzangu ambao hawakuwahi kuja hapa leo kwa dharura maalum, wale ambao wametuma kwako na ambao hawajatuma kwa kutokujua, naomba utuwie radhi. Mara nyingine hatutorejea hili. Mtoto akinyea kiganja hakikatwi. Mwenyekiti, tunakuomba radhi sana, utusamehe sana. CCM oyee! Asanteni sana.
CCM.